Welcome back. You're watching Cancer Diaries. My name is Yvonne Kalahi. So what is a Pap smear test, also known as a PAT test? Cervical cancer screening includes two types of screening tests, a Pap smear, also called a Pap test, and HPV testing. A Pap smear is a screening procedure for cervical cancer. It tests for the presence of precancerous cells that may develop into cancer if left untreated, or cancerous cells in the cervix. During the routine procedure, cells from the cervix are gently scraped away and then examined for abnormal growth. The procedure may be mildly uncomfortable, but does not cause any long-term pain. Most women should start getting regular pap smears every 3 years from the age of 21. You may need more frequent tests if you are HIV positive, you have a weakened immune system from chemotherapy or an organ transplant. The pap smear test may be combined with a test for human papillomavirus, HPV, that is a common sexually transmitted infection that can cause cancer in some women. HPV is a virus that causes warts. The primary causes of cervical cancer are HPV types 16 and 18. Women with HPV have an increased risk of developing cervical cancer, while men with HPV can get penile HPV cancer.
2 weeks ikaisha, ilienda almost a month. Esther akanipigia simu akaniambia, "Millicent, itabidi uende uone daktari." Kamuuliza, "Kwani results zijatoka?" Kaniambia, "Wewe enda tu, daktari anataka kukuona." Na mimi sikujua daktari anataka kunionea nini. Mimi ilibidi nitafute pesa niende South B kwenda kuona Dr. Monda.
Millicent's sense of well-being was slowly replaced by a sense of anxiety. What did Dr. Monda have for her?
Mimi nikaingia, akaniambia, "Wewe ndio Millicent?" Nikamwambia, "Ya, ni mimi." Kaniambia, "Basi sasa results zilikuja, na results zilikuja kapatikana uko positive na virus vya kansa yako imetoka stage, imeshatoka stage 1 inaelekea stage 3, na tukiiwacha, tusipofanya kitu, ikishafika stage 4 hakuna vile utasaidika, hakuna vile utasaidika." Nikamuuliza daktari, "Sasa na mbona nilipimwa hapo nyuma na nikaambiwa sina?" Akaniambia, "Sasa tayari imeshatoka, umeshapimwa ukapatikana uko nayo. Sasa hatuwezi jua. Sasa tutatafuta njia ya kukusaidia. Cervical, mfuko."
Even after a second test by Dr. Monda, the results were still positive. She had cervical cancer.
It was a very big surprise. Mpaka hata nikikumbukanga saa ingine huwa na feel ni kama naweza lia kwa sababu sijui kwenye stand kutoka.
For Millicent, being sick was not an option. With a cancer diagnosis and 8 children to look after, her future was looking dark and painful.
Sasa mimi nikawaambia, nikamuuliza, "Utasaidika aje? Kwa sababu mimi upande wangu sina hela." Na akaniambia, "By the way, hiyo kitu ni ya bei. Kutibiwa hiyo kansa ama kufanyiwa operation inachukua pesa mingi." Nikamwambia mimi sina hela, mahali nafanya kazi ile pesa nalipwa siwezi afford. Niko na watoto wanasoma wangu, niko na watoto wa ndugu yangu, nyumba ni mimi nalipa, chakula mimi ndio nanunua. Nitafanya nini? Sina. Na hakuna mwenye naweza sema naweza ni support. Sina ndugu mwenye naweza sema naweza muendea nimwambie nichangie niende nifanyie operation. Sina.
Millicent's children were devastated. They had already lost their father. They could not afford to lose their mother as well.
Kwenda kwa kweli ile ripoti ambayo tukujia nayo mi hata sijui, manake mi nilikuwa nafikiria, yani nilikuwa unajua hizo hela jinsi zinakuanga mingi kwa wale wote ambao na kansa. Sijui manake sasa hivyo hauna kazi.
Sasa unashangaa hizi pesa zitatoka wapi? Nani atatusaidia na hizi pesa za mama? Manake ni uchungu sana ukiona mama mzazi anaugua na hakuna jinsi unaweza msaidia.
The dark clouds gathered and the storm in Millicent's heart broke. For Millicent and her children, life had taken a completely new turn.
Mungu, kwani ni nini tulikufanyia sisi? Mbona mamangu hivi tena babangu ulimchukua? Sasa unataka sisi tukae aje?
With her cervical cancer entering stage 3, Millicent had some very difficult decisions to make. She had no options.
Akaniuliza, uko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wanne. Akaniuliza, unaweza taka kupata mtoto mwingine saizi? Nikamwambia mtoto mwingine sina haja naye, nitazaa nani atalea?
Cervical cancer is a cancer of the cervix. It's the third most common cancer among women. The cervix is the lower part of the uterus. The uterus is where a baby develops. The top cause of cervical cancer is the human papillomavirus, HPV, which can infect the human genital tract. Some HPVs are known to cause cervical cancer, while others cause genital warts. Other areas where HPV causes cancer include the penis, anus, vulva, vagina, and the oral cavity. Was there any hope for Millicent? What treatment options did she have?
Kuna njia tatu inasaidiwa. Njia ya kwanza ni kuchomwa. Njia ya pili ni kufanyiwa lip wakati hapo mahali kansa inaanza kukulika. The last option ni kutolewa uterus. Nikamuuliza, ukichomwa, do you think niko sure, are you sure that niko 100% nimepona? Akasema no, virus bado zinaweza kuwa zimespread. Kamuuliza, na wakikata hapo mahali wamesema mahali imeanza kukulika? Akasema bado kuna possibility virus zitakuwa zimespread. Nikamuuliza, na wakitoa mfuko? Wakasema that is the only thing, utakuwa umepona totally, hautawahi sikia mambo ya kansa tena kwa uterus kabisa, kwa sababu ikikatwa mahali imeanza kukulika, labda virus zilikuwa zimeshaanza kuspread, hakuna itarudi tena, na hiyo utakuwa ni kama umefanya kazi ya bure.
For Millicent, her treatment option was a hysterectomy, the removal of the uterus and cervix.
Mimi nilishazaa watoto, niko na wao. I don't need more children. Wacha niende nifanyie operation and that is all.
For Millicent, her treatment option was a hysterectomy, the removal of the uterus and the cervix. Millicent needed urgent surgery, but more important was how she was going to break the devastating news to her children.
It was very bad. Kwanza my son cried. Alilia. Alilia, alilia machozi. Lakini all in all alikuja aka accept. Akajua mami ni mgonjwa. Wanaonanga kama mami akiwa mgonjwa ataenda. Then what next? Tutabaki na nani?
Jinsi mama alikuja, aliniita, maana unajua mimi nakuanga na roho ndogo sana. Aliniita kwa sababu alikuwa anajua niko na roho ndogo, akaniita akaniambia, nataka nikuambie jambo moja. Mimi sasa nikanyamaza tu namsikia, jambo gani? Akaniambia, mimi sisikii vizuri, hiyo muda wote umekuwa ukiona mara nalia, imekuwa sijisikii vizuri kwa mwili. Nikamuuliza kuna nini? Na akaniambia mimi nimekuwa nikiugua ugonjwa wa kansa. Na sikuwa najua, ila vile nilienda Testing ndio nilikuja kuambiwa nina kansa. Kwa kweli ilinihuzunisha. Yaani nilishinda hata cha kufanya, maanake ile sikuwa na uwezo wa kufanya chochote.
With no finances for the urgent surgery recommended by her doctors, Millicent went back to Coptic Hospital for further consultation. She was not ready to quit.
Nilikaa almost kitu kama 3 to 4 months. Mwenyewe nilitoka nikasema hapana, sitakaa hivi. Nikaanza kwenda clinic Coptic. Watu wa Coptic wakasema lazima wafanye test. Kweli wakaangalia wakapata iko. Wakaniambia the best thing, wakaanza kunituma, kunichoma sasa. Sasa nilikuwa naenda clinic, naenda nachomwa, narudi, nachomwa, narudi.
With the assistance of Dr. Monda and Esther Ingolo, Millicent was referred to St. Mary's Hospital here in Nairobi for treatment.
Sasa wakati nilipigiwa simu na Esther Ingolo ya kwamba wamenibukia niende St. Mary's, niende nione watanisaidiaje. Nikaenda St. Mary's, nikaenda nikalipa 100, nikapewa kadi, nikaambiwa nirudi niende nione gynecologist. Nikaenda nikaona gynecologist ambaye anaitwa Dr. Maina. Dr. Maina akanipima na akanituma, nikaenda tena nikachukuliwa nini bioscopy. Wakaenda wakapima, wakatuma Aga Khan. Wakaniambia nilipe, I paid 2500 ambayo hiyo pesa ilitoka Standard Group, sio mimi nililipa, kwa sikuwa nayo. Esther Ingolo alinitumia. Kutoka hapo nikaenda nikapimwa, nikamaliza kitu kwenu, wakaniambia nirudi after 1 week. Kurudi result bado haijatoka Aga Khan. Nikarudi tena nikaambiwa ningoje after 2 weeks tena kurudi, result haijatoka Aga Khan. The third week nikaenda nikasema, mara tatu nikaenda nikasema, ai, kwani hii result inachukua muda gani? Wakaniambia fuatilia, usipofuatilia saa zingine zinaendanga zinapotea. Mungu alileta. Vile ilifika tu hivi nikapelekea Dr. Maina. Dr. Maina alinibook immediately. Immediately. Akaniambia enda utafute 10,000 ukuje ulipe deposit.
Millicent needed 10,000 shillings as a deposit before treatment could commence. With no one in her family financially able to assist, Millicent turned to the one person she hoped could help her. This has been Cancer Diaries. Join us again next week. My name is Yvonne Kalahi. Good night.
She was an angel mwenye Mungu alituma from heaven akuje aniokoe.
Be true to yourself and surround yourself with positive, supportive people. Payal Kadakia. Call us, talk to us, write to us, share your story.